DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Chama cha ANC nchini Afrika Kusini chapoteza wabunge wengi katika matokeo ya awali ya uchaguzi. Umoja wa Mataifa wasema idadi ya wakimbizi yaongezeka duniani. Na Rais Biden aruhusu silaha za Marekani kushambulia ndani ya Urusi. Habari kamili. Cape Town. Katika uchaguzi wa nchini Afrika Kusini, chama tawala cha African National Congress ANC kimepata chini ya asilimia 42 ya kura baada ya zaidi ya asilimia 55.63 ya kura kuhesabiwa mpaka sasa. Kwa mara ya kwanza tangu chama hicho kiingie madarakani miaka 30 iliyopita, huenda kikapungukiwa na viti vya kukiwezesha kulidhibiti bunge na hivyo kulazimika kuingia katika serikali ya mseto. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance mpaka sasa kimefikia asilimia 23.7 huku chama cha Umkhonto we Sizwe cha rais wa zamani Jacob Zuma kikiwa na asilimia 10.8 na kile cha wapigania ukombozi wa kiuchumi EFF cha Julius Malema kikifikia asilimia 9.6 hadi sasa ya kura. Matokeo kamili yanatarajiwa kufahamika mwishoni mwa wiki. New York. Idadi ya watu wanayoyakimbia makazi yao kwa sababu ya vita, vurumai, imefikia watu milioni 114 na idadi yao inaongezeka kwa sababu dunia imeshindwa kutatua vyanzo vya migogoro. Katika hotuba yake kali, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi Filippo Grandi amelikosoa Baraza la Usalama lenye wajibu wa kulinda amani ya dunia na kushindwa kutumia uzito wake ili kuitatua migogoro ya Gaza, Sudan, Ukraine, Myanmar, Congo na kwingineko duniani. Grandi pia amezilaumu baadhi ya nchi kwa kupitisha maamuzi ya muda mfupi katika msingi wa undumila kuwili. Amesema nchi zinashindwa kutumia uwezo wao ili kuhakikisha utekelezaji wa sheria za kimataifa. Amesema hali hiyo inajenga mazoea miongoni mwa makundi fulani kuendeleza migogoro. Washington. Rais Joe Biden ameiruhusu Ukraine kutumia silaha ilizopewa na Marekani kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi ili kukabiliana na mashambulizi ya Moscow kwenye mji wa kaskazini mashariki mwa Kharkiv. Kwa mujibu wa maafisa wa serikali ya Biden ambao hawakutaka kutajwa, idhini hiyo imetolewa ili kuiwezesha Ukraine kujihami. Wachambuzi wanasema uamuzi huo unaashiria kubadilika kwa sera ya Biden ambaye alikuwa anakataa kutaka kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za Marekani kushambulia ndani ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameipongeza hatua hiyo mpya. Taarifa za hivi punde zinasema kwamba Ujerumani nayo pia imeiruhusu Ukraine kutumia silaha ilizoipa kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi. Siku ya Jumanne, Rais Vladimir Putin wa Urusi aliwaonya wanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO juu ya kuiruhusu Ukraine kutumia silaha zao ndani ya Urusi. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Huko nchini Marekani, timu ya kampeni ya Rais Joe Biden imesema hukumu iliyomtia hatiani kwa makosa kadhaa ya uhalifu rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump ni ishara kuwa hakuna aliye juu ya sheria, ingawa imeonya kuwa hukumu hiyo haitaleta mabadiliko makubwa kwenye uchaguzi wa Novemba 5. Hapo jana Trump alipatikana na hatia ya kughushi taarifa za biashara na hivyo kuwa rais wa zamani wa kwanza kuhukumiwa kwa makosa ya uhalifu. Jopo la majaji lilimtia hatiani Trump katika mashtaka yote 34 yaliyokuwa yanamkabili. Alishtakiwa kwa kughushi taarifa za biashara na pia kwa kitendo cha kumlipa fedha msanii wa filamu za ngono Stormy Daniels kabla ya uchaguzi wa mwaka 2016. Trump alimlipa fedha mama huyo ili afiche siri juu ya uhusiano wao wa kingono. Sanaa. Watu 14 wameuawa nchini Yemen baada ya Marekani na Uingereza kufanya mashambulizi ya anga mjini Sanaa.
Mataifa hayo yamedai kuwa yamefanya mashambulizi hayo katika mpango wao wa kudhibiti uwezo wa jeshi la Kihuthi wa kufanya mashambulizi ya baharini. Kulingana na televisheni ya Almasira inayoendeshwa na Wahuthi, watu wengine 30 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo yaliyolenga pia miundombinu ya mawasiliano katika mji wa Taiz. Mwisho wa habari za ulimwengu.